Asante sana Patrick Nyembera kutoka hapo pamoja na timu nzima ya Viwanjani. Leo ni siku nyingine ambayo tunakwenda kutengeneza ama kuandika mpya hii ya utangazaji kwa maana ya broadcasting. Na kama unavyofahamu kwamba tunafanya vitu vingi hasa katika kuhakikisha tunatoa kile kilicho bora kwa watazamaji wetu, na katika kuonyesha hilo kwa msimu huu unaokwenda kuanza tumeboresha zaidi mengine mazuri zaidi ambao tutakwenda kuyaona ama kuyasikia hivi punde. Nyuma yangu unaweza ukawa unaona basi ambalo liko hapa na ukawa unafikiri tu kwamba ni basi ambalo lipo, yale mabasi mengine ambayo tunaweza kuwa unayaona ya Azam TV yakipita katika barabara zetu na kwenda kufanya broadcasting katika viwanja mbalimbali vya Tanzania kwa maana ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini na michezo mingine ambayo tumeweza kuifanya. Sasa tumekuja advance zaidi, kwa maana sasa tunakuja kukuletea kilicho bora zaidi. Ile miaka 10 ambayo tumeimaliza na sasa tunaanza hatua nyingine tena ya kuitafuta miaka 10 iliyo bora zaidi, ndio tunakwenda katika style. Kwa sasa nitawakaribisha wakurugenzi wa Azam TV pamoja na wataalamu wetu ambao wamekuja katika kuhakikisha kwamba tunakuzindulia kile kilicho bora kwa maana ya OB van mpya kabisa outside broadcasting ya kisasa yenye teknolojia za hali ya juu. Na hapa sasa tunamwona iko CEO pamoja na CEO wa Azam TV, lakini pia yupo COO na Managing Director Mr. Wladislaw pamoja na Director Project Delivery Hans Huber, ambao wao sasa wanakwenda kuzindua ili basi letu ambalo ni lina teknolojia za hali ya juu kama Patrick alivyokudodosa kwamba nini ambacho kinakwenda. Na sasa tuna cut CEO wa Azam TV Mr. Patrick Kahemele pamoja na Director kutoka Broadcast Solution, wao wanatukatia utepe sasa kwamba sasa tumeizindua rasmi ili basi letu la matangazo. Jamani, tukihesabu 1, 2, 3, naam. Na hiyo ndio ambacho kipo hapa na hiki ndicho ambacho sasa tutakwenda kukisikia. Na nafikiri kabla CEO hajazungumza, tuzungumze kwanza na wataalamu wetu ili watuambie. Tutaanza na Mr. Huber atuambie kwamba hii gari iko vipi. Mr. Huber, you can take a mic. You can start with you. Maybe you can tell us about the technology of this car, how you advance. We have so many OB vans, but what's so different in this OB van?
I can tell you this new OB bus will further enhance the technical capabilities of the Azam Media fleet. It will allow for new productions with modern equipment that allow for productions on an international level, not only in South Africa. Signals can be used worldwide. Very modern equipment. Inside this bus we have up to 8 cameras with 2 mini cameras that can use for behind goal cameras and sports, for example. We have a modern vision mixer with integrated multi-viewers. We have recording and slow motion possibilities. We have an audio system based on IP with a digital mixing console in a separate audio cabin. We have an uplink, a satellite uplink with 1.8 meters on the roof. So it allows for independent production from any location at all. The interesting part is the concept, as it is an OB van, it allows at the same time for production as well as for transportation of the team, and we have enough storage for the cameras and all the other equipment. That's an interesting approach, I think.
We'll be traveling with this bus maybe over the region outside, and I think for now we are leading in East Africa. But maybe you can tell us about the durability, sustainability, but also the quality we expect from this OB bus.
I mean, as the equipment is from well-known manufacturers, it has a high quality itself. The cabling is, of course, Made for long run transportation, so everything is very tight, and so it should last for many years, as the other OB vans do as well that we built.
Thank you. Come to you, Mr. Wladislaw.
Yes.
We are starting our journey years back and up to now. Maybe you can tell about the collaboration we have till today.
Yes, I would like to express my gratitude for the collaboration that lasts already over 13 years, and it's full of success and trust and yeah, very interesting projects that we could do for you as our customers. And I'm very happy and proud of our teams that work that nicely together. So we have very skilled specialists, same on your side, and the result that you can achieve with good people is always the best.
So what the guarantee, Broadcast Solution and Azam Media, you guarantee us for the more years to come?
Yes, we would like to continue our partnership and to be your trusted partner for the future projects, to help you to achieve your goals. And yeah, we are getting also better as you from project to projects, because our goal is to raise the bar to be the best in what we are doing, because we love what we are doing.
Thank you very much, Mr. Wladislaw, for your explanation. But back to our CEO, Mr. Patrick, labda tueleze tu kwamba hii dream ambayo Azam Media wanayo, tumemaliza miaka 10 ambapo tumefanya makubwa na sasa tunaanza hatua nyingine labda ya miaka 10 au 20 ijayo. Tumeweza kuona tumekuleta OB, tunakwenda katika msimu mpya, lakini katika msimu huu ambao tunakwenda tuna mambo mengi ambayo yako mbele yetu. Ni kama vile vitu hivi vimekuja katika wakati sahihi. Tuna CHAN mbele yetu, lakini tuna boxing, lakini tuna ligi na kwenda kuanza, na ile amsha hamsha imekuwa kubwa sana. Dream za Azam Media ziko vipi kulingana na OBs ambazo tumezikusanya kwa msimu huu na hii OB mpya ambayo tumeipata?
Michael, utanisamehe kabla sijajibu hilo. Ningependa kwanza kuwashukuru kwa dhati kabisa mafundi wetu, wataalamu wetu. Timu inaongozwa na Raghavendra, Upendra, King na wengine wote ambao wanatoka kwenye idara ya engineering. Haya mabasi yanayoonekana hapa ni ubunifu wa Azam Media, ni ubunifu wetu sisi wenyewe. Hawa wamekuja kuleta vifaa, lakini sehemu ya kwanza ya ubunifu ilikuwa ni kujadiliana na watu wanaoweza wakatupa gari, kwa sababu hapa kuna vitu viwili, kuna gari alafu kuna vifaa ambavyo viko ndani ya gari. Kwa hiyo tulipokwenda kuwatafuta hata wa Haiga ili watengeneze gari, kwao ilikuwa ni kitu kipya. Mara ya kwanza waliwahi kututengenezea, lakini this time yule aliyefanya modification walimtafuta na hawakumpata. Lakini tukawa persistent kwamba tunataka tufanye kazi nzuri, na tunawashukuru sana Haiga. Ingependeza kama leo wangekuwepo, bahati mbaya hawajakuwepo, kwa sababu walichukua hiyo initiative na kuamua kufanya kazi na sisi. Hii sio jambo ambalo ni la kawaida sana. Hata wenzetu wa Broadcast Solutions sidhani, I don't think you've done OB buses. You normally do trucks.
Yes.
Yeah. So this is very special. Ambayo inakuwa ni basi inabeba crew, at the same time tunabeba equipment. So it has been designed locally. So we are very happy with our local team, ambayo pia tukumbuke this is the fourth one. So three of them pia zimekuwa integrated na wao watu vijana wetu hapa hapa, hawa mafundi ambao wako humu ndani mnaona wameweza kufanya integration na hizo gari ziko location zinafanya kazi, lakini ni kubwa zaidi. Lakini pia tulitaka tufanye na Broadcast Solution kwa sababu in future pia na wenyewe wajue tunapokuwa tunaagiza vile vifaa na tuweze manake sio wanatumia michoro tu, lakini wakiona moja kwa moja inasaidia kwenye maboresho. Kwa hiyo nitaka kwanza nizungumzie hilo la kwanza.
Wanaweza wakaja na design nyingine tofauti na truck.
Yeah.
Sasa nadhani hii ni copyright yetu. Kwa hiyo if you want to supply buses, you'll have to get our permission.
The approval.
Yeah, swali lako la pili ilikuwa unazungumzia miaka 10 tangu tumeanza. Tunamshukuru Mungu. Tulianza vizuri, tulianza na mguu mzuri. Broadcast Solutions ndio watu waliotuuzia vehicle zetu tatu za mwanzo, two OB vans and one SNG. Bado zinafanya kazi mpaka leo, so anavyosema kwamba zitalast kwa muda mrefu, ujue sio miaka 10, ni miaka
14, 13.
13 sasa, na zile gari bado zinafanya kazi na vile vifaa bado vinafanya kazi kwa ubora mkubwa. Of course kunakuwa na upgradation ya kila wakati. Kwa hiyo tuna expect pia hizi pia zitatumika kwa muda mrefu. Najua kama tuko Kenya pia, kwa hiyo hizi gari zitatusaidia pia kuboresha tunachokifanya Kenya, lakini pia ku raise bar ya production yetu. Kwa hivyo season inayoanza, wapenzi wa michezo kwa ujumla, kuanzia ngumi, mpira na michezo mingine, lakini pia production zote ambazo tunafanya zitakuwa zenye kiwango cha juu sana.
Hii ni historia ambayo tunaiandika hapa. Ni historia ambayo gari nyingine ambazo tumekwisha zilaunch zina kamera 5. Hii ina kamera 8 mpaka kamera 10 pale tutakapokuwa na uhitaji. Kwetu hii tunawaaminisha nini wadau wetu wakubwa ambao ndio wanaosaidia na kumake sure kwamba tunawapa kile kilicho bora, na tunaposema kwamba burudani kwa wote tunamaanisha
Manake tunazungumza kwa vitendo. Ni gharama kubwa. Hivi si vifaa vya gharama ndogo. Ni gharama kubwa sana, lakini tumethibitisha kwamba sisi tuko tayari kuwekeza tangu tunaanza hii biashara, na tunawekeza kwenye vifaa kwa viwango vya kimataifa na kuendelea kuboresha hata hivi vifaa ambavyo tuko navyo kutoka kamera 5 kwenda kamera 8, wakati OB van sasa zinakwenda mpaka kamera 20, zile trucks kubwa. Tunaonesha namna ambavyo tuna malengo ya kuhakikisha kwamba zao la picha mjongeo zinaitwa audio visual, zao la picha mjongefu zinazotoka kwenye kituo chetu zinakuwa ni zile ambazo zinazalishwa na vituo vya kimataifa duniani, na tumekuwa tukifanya hivyo na tunawashukuru kwa kutupokea, kwa sababu bila wao kutupokea tusingefika hapa tulipo.
picha mjongeo. Basi nikushukuru sana Mr. Patrick, also thank you very much, but I think now you can take us through the bus. We want to see ourselves and our viewers want to see what is inside. So Mr. Huber, maybe you can take us through, and with CEO, let's go inside and then we'll see nini ambacho kipo huko ndani. Na huku ndani sasa utaweza kuona mambo mazuri ambayo yapo ukiangalia tu gari yenyewe ilivyo ya kisasa. Kwanza kuna kamera ambazo ni za kisasa kabisa ambazo ziko ndani ya OB, yani kwa unaweza ukawa unaona nini ambacho kinaendelea hapa na hapa. Katika hatua hii ya kwanza ambayo tunaweza kuwa tunapita hapa ni kwenye commentary room, lakini kwanza twende tukaangalie pale kwenye switching yenyewe jinsi patakavyo. Na hapa inaweza kuwa unaona ni seat hizi za abiria, kwa maana ya kwamba crew ile itakuwa inaweza kukaa hapa na kuona nini ambacho kipo. So hapa ndo tunakwenda sasa kuangalia mitambo yenyewe ndio iko hapa, mitambo yenyewe ndio iko hapa. Maybe Mr. Huber, Mr. Hans, you can tell us about the functions of these machines.
Yeah, what you can see here is a monitor wall all over the side of the bus. And in the desk we have all the built-in devices like the vision mixer panel. We have the camera RCPs where you shape the cameras. On the right-hand side, then the compartment for the technical devices, all the equipment is located there. Also with the air condition, of course. Here you have the camera CCOs on the left-hand side. You have here in the middle, you have the video router, you have some glue frame for signal processing. You have the slow-mo equipment, slow motion equipment. And on the right-hand side is the electrical supply as well as the SATCOM equipment.
Here to operate the dish on the roof. Yeah. On the back side, you can turn here. This is another operating space for the slow motion operator, which can do here replay and slow motions. So in many workspaces for this small area.
Okay. Labda sasa nirudi kwa mtaalamu ambaye yeye atakuwa ni miongoni mwa wale wataalamu wetu watakaokuwa wakioperate hizi machine, anaitwa Nixon Kabumbile. Nixon, wewe ni mmoja kati ya madirectors ambao watakuwa wakirun hizi mashine hapa. Nini ambacho unaweza kutuambia experience yako katika OB nyingine, na hapo the way umekaa, the button jinsi zilivyo, the outlook jinsi ilivyo, nini ambacho unaweza kuwaambia watazamaji wetu kuhusu hii technology?
Asante Michael. Sisi tunafurahi kwa kupata nafasi kukutana na teknolojia mpya na ambayo ni teknolojia ya ulimwenguni kote. Ukiangalia matangazo makubwa na jinsi thamani ambayo tumepewa na mabosi zetu ni kugusa button hizi ambazo unaona ziko kwenye muonekano tofauti. Ni teknolojia ya kisasa na ya gharama kubwa. Tunaposema kwamba Azam TV kwamba we never compromise on quality, hii ndio wanayomaanisha. Kufanya hii kitu au kufanya live matangazo sio gharama ndogo, na leo tumethibitisha kwa hilo. Ukiangalia kwa Afrika Mashariki na Kati, sidhani kama unaweza kukutana na facility nzuri na kubwa kama hii ya teknolojia. Hivyo tunapandisha thamani hata ya ligi yetu, watu wakiwa wanaona picha kweli tunahamia kwenye HD. Ndio maana ukiangalia hata kamera zile na mtambo wote tumehamia kwenye HD. Kuna kitu kinaitwa UHD 4K. Kwa hiyo Michael, kama hata unang'aa kiasi gani kwa mtambo huu utazidi kung'aa zaidi. Kwa hiyo watu tuendelee kutizama Azam TV kwa ubora zaidi, kwa facility ambayo tumepewa ni teknolojia ya sasa hivi, sio kwamba tuko nyuma. Hata wao Broadcast Solutions wameshangaa, tunakuja Tanzania kuinstall equipment kubwa na ya gharama kama hii. Kwa kweli ni big up kwa viongozi wetu, na sisi tunaahidi tutavitumia na kuvitunza kulingana na thamani ya vyombo vyenyewe vilivyo.
Asante sana Nixon, lakini nisimalize tu bila hata CEO kuzungumza chochote kwa sababu yeye ni legend kidogo na yeye ni legend, ukizungumzia Yahya Mohamed Kimaro, ni mtu ambaye broadcasting ni kama vile amelala usingizi, akiamka button anaziona ziko hapo mbele.
Anaziona zinalala kichwani.
Na Yahya, tumepokea basi likiwa liko tayari kabisa. Nini ushauri wako, lakini nini ambacho ungependa kuzungumza kwa watazamaji, wadau wetu ambao tutakwenda kufanya nao kazi?
Mimi nafikiri kubwa ningezungumza zaidi na serikali, na hapa nikirejea ule wito aliotoa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, hasa katika kuhakikisha ya kwamba taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi na sisi zinaweza kuangalia ni kwa namna gani mambo mengine ambayo tunayafanya tukayarahisisha zaidi ili kuweza kuwa na mipango mirefu na endelevu ya muda mrefu. Ukiona Azam uwekezaji ni mkubwa. Mimi nakumbuka nikiwa switcher wa kwanza kukaa katika dawati la mpira wa Azam, hiyo historia, tukiwa tuna OB yetu tunajivunia ya kwanza ya kipekee katika ukanda wa Afrika Mashariki. Leo tuna basi la kwanza la kipekee katika management yetu mpya ambalo ni linafanana OB van ile ya mwanzo. Ni kitu ambacho hatujakizungumza kwa ubayana. Hii basi unavyoliona uwezo wake, ubora wake ni sawasawa na lile truck kubwa linapofanya kazi, kamera, lakini switcher na panel zote zinafanana. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa Broadcast Solutions ambao wamekuwa wakitusupport muda wote, lakini pia kwa management yetu. Tunaambia serikali kuendelea kufanya kazi na taasisi kama Azam na wawekezaji wa aina hii si makosa, na pale ambapo kuna uwezekano wa kuendelea kurahisisha baadhi ya mambo ili kuendelea kuchagiza uwekezaji kwa maradufu, wasisite, mazungumzo yafanyike pale panapowezekana ili kuharakisha na mwisho wa siku tuweze kufurahia matunda ya uwekezaji bora kama katika nchi yetu ya Tanzania. Asante Michael.
Ni kushukuru sana. Basi nafikiri kwa hapa tuishie hapa ili tuweze kuendelea na matangazo mengine kwa hiki ambacho tumeweza kukifanya hapa kwa siku ya leo. Maana yake ni kwamba tunawaletea kile kile bora. Tunakwenda kuanza msimu, lakini tutakuwa na CHAN ambayo inakuja. Wale ambao mnataka kuiona inafanyaje kazi, basi tutaona nini ambacho tutawaletea. Tutakuwa tuko full equipped safari hii. So let me thank you, Broadcast Solutions. We really appreciate and we hope we This collaboration will keep continue. And CEO, tunashukuru sana kwa niaba ya staff ambao tutakwenda kulitumia hili, tunasema kwamba kikubwa ni kwamba tutaiheshimu na tutaitunza thamani ya Azam Media kwa kile ambacho tumekipatia. Kwa sasa nirudishe matangazo haya kwako Patrick Nyembea hapo studio ili uweze kuendelea viwanjani. Nafikiri mtakuwa na mambo mengi ya kuzungumza juu ya OB bus hii ambayo tuko nayo hapa.
Well, ni kitu cha msingi sana. Ukiweza kuangalia hali halisi ambayo iko pale, hata ukiangalia kwenye screen inakupa taswira ya kile ambacho tumekisubiri. Kwanza tupige makofi kwanza, wenyewe tujipongeze kwanza.
Alright.
Chidi utakuwa utatafutwa uonekane humo. Unajua hapa tena muda wa nguli kushuka hamna. Yaani nguli ashuke. Sasa hebu tuangalie hizi equipment. Mimi ni ku take it through kile ambacho tunakiangalia, labda wataweza kutupa kile ambacho kinaendelea kule kwenye gari hiyo. Vimezungumzwa vingi kuhusiana na hizi equipment ambazo zipo. Sasa nikwambie tu, ameweza kuzungumza pale switcher wa kwanza COO Yahya Kimario kuhusiana na yale ambayo Azam Media imepitia, lakini nipongeze management kwa niaba ya wafanyakazi wenzangu, lakini wapongeze wamiliki wa Azam Media na SSB, yani maana makampuni ya Said Salim Bakhresa, Bosa Bakar Omar, Yusuf, familia nzima ambacho wameweza kufanya, lakini kwa ruksa ya mzee Saidi Salim Bakhresa kuweza kufikia hapa, kwa sababu ukianza kudodosa investment na pesa ambayo imewekwa hapo unaweza ukakimbia.
Ah, sure.
Eh? So unajua mzigo ulivyo mrefu.
Sure.
Kwa sababu kuna mengine anakuambia ndani ya nyumba. Unaweza ukasema mtu akashika kichwa, Mungu wangu, hela yote hii. Lakini sasa hebu angalia hii OB imezungumziwa kwenye maeneo mengi sana, lakini wakati naviandika vile hii OB imeundwa maksusi na kutoa uzalishaji bora kwa watazamaji, especially ambao tutakuwa tunaenda kwenye ligi hii. Umeona, wanaangalia ligi pamoja na production nyingine ambazo zipo hapa. Lakini ukiweza kuangalia vitu ambavyo vipo humo, kwa mfano mimi nakupa neno moja tu, kwa mfano kamera ya utangazaji ambayo unasema Sony HDC 3170, Sony HDC 3170. Najua wewe mtu wa production unanielewa, lakini kuna Atomy ambazo unaweza ukazipiga hata kwenye andaki hivi. Atomy yani hatari. Ukiondoka kwenye hiyo ni Salim Ustazi tu bado hajataka kuwaonyesha kile ambacho kinaendelea hapa, lakini weka kitu kingine hapa kwenye replay 8 replay ambayo inakwenda hapo. Nikurudie kwenye eneo lingine, sawa? Miundombinu ya sauti yani kwenye GFX nayo ni hatari sana, na leo amekupania Rashid usisikike. Lakini ukienda juu, ili gari lina kamera za kisasa latest ambayo tunasema ni 4K super slow-mo, kali, yani kali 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 sana.
Watu wa VS hapa.
Sauti
Watu wa VS hapa.
bwana GFX bwana hatari sana. Lakini ukienda huko haijalishi giza, haijalishi mwanga, inafanya kwenye mazingira yoyote. Lakini umeweza kumsikia COO akikwambia zile OB ambazo pendwa kwako waga unazipenda uwanja wa Taifa, unaziona zile truck Scania, ubora wake upo kama hapa, ila kamera hizi ni kali zaidi. Sasa ni investment nyingine ambayo unaweza ukaiangalia, umeangalia kampuni ambayo tumeweza kwenda nayo, lakini kikubwa ni kuonyesha mimi unajua sijui mdogo wangu hapo atakuwa katika hali gani leo, lakini kwangu mimi nimekaa, nimepita, nimeona mengi katika umri wangu huu. Rashidi, investor kukubali kutoa pesa
Sio mchezo.
kuitoa pesa, yaani OB moja tu hivi. Unajua kamera hii kwanza, kamera moja bei gani?
Acha kusema mambo hayo watu wajao.
Okay, sitatoa figa hizo figa na heshimu, lakini hebu angalia jinsi palivyo pale ndani.
Yeah.
Unamwona Nurdin Selemani anatamani sasa hivi atangaze mpira pale. Lakini piga mahesabu, unaweza vipi we management ukakaa chini ukakaa na investor ukamconvince kwamba bwana tunaomba kiasi hiki cha pesa. Nakumbuka kwamba haya magari yamekuja mfululizo, kuna yale manne, hizi ni njia za kamera za kupitia, lakini kuna gari, ziko basi hizi nne na hii ambayo imeongezeka.
Hizo ndo njia za kamera umeziona hizo?
Sasa kuna watu hivi, kwa nini usikae kwenye Azam TV kuangalia CHAN na AFCON?
Mimi nilijua ndege.
Ulijua?
Ndege.
Na mimi nilijua tu. Ulijua ni ndege?
Nilijua ndege.
Ulijua ni ndege?
Yaani,
Eh?